Habari za muda huu mpendwa msikilizaji. Kwa majina naitwa David Sima, ni mwalimu wa vijana katika mahusiano. Leo tutaangalia mambo ambayo kijana hupaswi kuyapuuzia ukiwa kwenye mahusiano ili kuepuka kuingia kwenye ndoa yenye mateso. Ndoa nyingi zimekuwa na migogoro mingi ambayo haiishi. Wengine wanadiriki hata kutoana uhai wa maisha yao kwa sababu tu ya ndoa. Ni kwa sababu gani? Wengi wao hupuuzia dalili fulani fulani pindi wanapokuwa kwenye mahusiano, na mwisho wa siku hukutana na picha kamili wanapokuwa ndani ya ndoa. Hivyo kijana, unapaswa kuyazingatia mambo haya, usiyapuuzie hata kidogo. Endapo ukiona upo kwenye mahusiano ambayo unatambua kabisa kuna tabia zinazomkosea Mungu na nyie wenyewe kujikosea heshima, na licha ya kuwa hizo tabia zipo na umemwambia kabisa kuhusu kubadilika, lakini hujaona mabadiliko yoyote na mambo yanabaki vile vile. Kijana, ukiona hivyo, hupaswi kukaa kwenye hayo mahusiano, unapaswa kukimbia haraka, kwa sababu mahusiano yoyote ambayo hayampendezi Mungu, mahusiano yoyote ambayo hayampi Mungu nafasi ya kwanza, mahusiano yoyote ambayo hayampi Mungu kipaumbele, mahusiano hayo ni rahisi sana kuvunjika, kwa sababu Mungu ndiye chanzo wa kila kitu. Mungu anapokuwa katikati ya mahusiano ndiye anayafanya yashamiri zaidi. Bali mnapomtoa Mungu kwenye mahusiano yenu, mnaruhusu shetani kutawala, na shetani ni baba wa uharibifu, lazima atawaharibu. Na mwisho wa siku, mtu ambaye hana hofu ya Mungu, kukosea au kukuharibu au kukuangusha ni jambo rahisi sana. Hivyo usipuuzie dalili kama hii. Usibaki kwenye mahusiano na mtu ambao unaona kabisa kuna mambo ya kumkosea Mungu, maisha ya dhambi kila siku. Hapana, kimbia haraka. Kukaa kwenye mahusiano ambayo huyapendi, yani upo tu na unashikiliwa kwa vitu vya duniani na vya kupita. Mfano, upo kwa ajili ya kupata pesa na mahitaji mengine kwa mtu uliye naye. Upo kwa ajili ya kupata tu seksi na huna mpango wa kuoa au kuolewa. Ukiona hivyo, kimbia haraka kwenye hayo mahusiano. Usibaki kwenye mahusiano kwa sababu tu hauna pesa na huyo mtu wako huwa anakupatia pesa. Pesa unaweza kuzitafuta sehemu zingine, lakini mtu unayekaa naye ndani, Mtu unayekaa naye ndani asiwe kwa sababu ya pesa, kwa sababu utakuwa umempendea pesa, na siku pesa zikiondoka ni rahisi sana mahusiano hayo kuvunjika. Wengine wapo kwenye mahusiano kwa sababu tu ya seksi, lakini siku ukiacha kumpa tendo la ndoa, basi anakukimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajakupenda. Hivyo kijana, usiyumbishwe na mambo ya pesa na mambo ya kujihusisha na mapenzi, hasa kabla ya ndoa, kwa sababu vijana wengi wa kiume siku hizi wanapenda tu wadada kwa sababu ya kuwatumia. Na ndio maana huwa nawashauri vijana, usikubali kumpa mtu tendo la ndoa kabla ya ndoa, kwa sababu wengi huwafuata vijana, huwafuata mabinti kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Wakishajiridhisha wenyewe wanayaacha hayo mahusiano. Hivyo kijana, kuwa makini sana, usibaki kwenye mahusiano ambayo unaona kabisa hakuna mpango wa ndoa. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hapana kabisa habari ya ndoa. Usibaki kwenye hayo mahusiano. Mahusiano ambayo hayataji ndoa, mahusiano ambayo lengo lake sio ndoa. Usibaki kwenye hayo mahusiano, kwa sababu kuachwa ni rahisi sana, utakuwa unajipotezea muda. Pia kijana, hupaswi kukaa kwenye mahusiano ambayo unaona mwisho wake umefika. Najua unanielewa vizuri nikisema mwisho wake umefika. Unaona kabisa hakuna kitu kinaenda, na miezi na miezi hadi mwaka, lakini bado umekaa hapo. Unaona unalazimisha upendo, ila mwenzako hana habari yoyote. Ameshasema hakutaki na bado unamng'ang'ania na anakuumiza kila siku. Hapana, ondoka haraka, kwa maana upendo haulazimishwi. Najua nikizungumza hivi kuna kijana ananielewa vizuri tu. Yupo kwenye mahusiano Anaona kabisa hatafutwi, anaona kabisa upendo umeisha, anaona kabisa analazimisha, lakini anaendelea kubaki hapo, anaendelea kujitia moyo eti atabadilika. Miaka imeenda, yupo vile vile. Muda mwingi umepita, yuko vile vile. Nikwambie tu usipoteze muda, kwa sababu mwisho wa siku utaingia kwenye ndoa na mtu ambayo hukupaswa kuingia naye, ila kwa sababu kuna mambo uliyapuuzia, uliona kabisa hakutaki, lakini wewe uliendelea kujibakiza kwake. Mwisho wa siku unaingia kwenye ndoa, unashangaa mtu anatoka na mtu mwingine nje. Unaanza kusema inakuwaje jambo kama hili? Ila ni wewe ukupuuzia, kumbe tangu zamani alikwambia hakutaki, ila ulimlazimisha. Na nikazie na hapo hapo, binti wa kike hupaswi kung'ang'ania kuolewa na kijana wa kiume. Yaani wewe binti wa kike unang'ang'ana. Hapana. Muache kijana wa kiume kama anakupenda, apambane mwenyewe, akulipie mahari, akutafutie pete, akuoe. Lakini binti unaanza kupambana. Wengine hadi wanaanza kabisa, anamsaidia kijana kulipa mahari, anamsaidia kununua pete, ili tu aolewe. Hapana, mwache kama amekupenda, ajipambanie mwenyewe akuoe, kwa sababu mwisho wa siku mtaingia kwenye ndoa, atakwambia wewe ulinilazimisha mimi kuingia kwenye ndoa, mimi sikupenda kuingia kwenye hii ndoa, wewe mwenyewe umenisaidia kuleta mahari, kwa unafikiri mimi nilikuwa nakupenda? Hapana, ni wewe tu ulinisaidia, la sivyo nisingekuoa. Kwa hiyo mwache kama amekupenda, apambane mwenyewe mpaka akuoe. Ikitokea umemsaidia, basi kuna makubaliano maalum, lakini sishauri sana kufanya hivyo kwa binti. Mwache mwenyewe apambane. Kurudia mahusiano ambayo unatambua kabisa hupaswi kurudi. Unarudia mahusiano ambayo uliacha na hujaona mabadiliko na bado mambo yapo vile vile. Kumbuka, kama habadiliki kukupata wewe, basi itakuwa ngumu kubadilika kulinda ndoa. Yeah. Mtu kabisa mlishaachana, unafahamu mmeshaachana kabisa, na sababu ilikuwa ni ya kuachana, lakini unashangaa kijana anarudi tena kule kule. Umeshazungumza naye kuhusu kubadilika, amekataa kubadilika. Hebu niambie, kama huyo mtu uliye naye kwenye mahusiano habadiliki ili akupate wewe, hivi unafikiri ukiingia kwenye ndoa atabadilika? Tabia nyingi ambazo vijana wanazipuuzia wakiwa kwenye mahusiano, tabia hizo ndio huwa chanzo kikubwa cha kuvunja ndoa. Hivyo usipuuzie tabia yoyote mbaya unayoiona kwenye mahusiano. Unakutana na mtu anakuambia, mimi siwezi kugusa simu ya mpenzi wangu, ninaogopa nitakutana na vitu vya kuniogopesha na kunitisha niache mahusiano. Hivi hayo mambo unayoyaogopa kuyaona sasa hivi, ukiingia kwenye ndoa ndo ukutane nayo, itakuwaje? Si utavunja ndoa? Ni bora ufahamu mtu wako yuko vipi, lakini ili uweze kumsaidia. Kama hawezi kusaidika, basi wachane naye. Wewe sio Mungu umbadilishe mtu. Mungu ndiye anayebadilisha. Upo kwenye mahusiano, umeona kuna tabia huwezi kuzivumilia, unaona kabisa mimi nikiingia kwenye ndoa na hizi tabia nitakimbia. Usibaki kwenye hayo mahusiano, kimbia sasa hivi. Ni bora uvunje mahusiano kuliko uingie kwenye ndoa, maana ndoa ni mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa nini usubiri ukavunje ndoa? Umetumia gharama nyingi, umetumia muda wako mwingi, umeingia kwenye ndoa alafu uvunje ndoa. Ni bora uvunje mahusiano ambayo hayaeleweki kuliko kwenda kuanza kupata shida na migogoro mingi kwenye ndoa. Hivyo kijana, kuwa makini. Kuna mahusiano sio ya kurudia kabisa.
Kama hajaweza kubadilika ili aweze kuwa na wewe, usitegemee mabadiliko yoyote ndani ya ndoa. Kuwa kwenye mahusiano ambayo hayana lengo lolote. Yes, unafahamu kabisa mahusiano hayana lengo lolote. Kijana upo kwenye mahusiano, miaka nenda rudi, lakini hakuna lengo lolote. Mfano upo kwenye mahusiano na lengo lake sio ndoa. Ukiona hivyo, mimi nakushauri tu ukimbie haraka. Mahusiano ya mwanamke na mwanaume lengo lake kubwa ni ndoa. Mahusiano ya kimapenzi yanapaswa kuwa ni ndoa. Acha kumpa huyo dada au huyo kaka mwili wako. Anakuchezea kila siku na ukitamka neno ndoa hataki. Na hata kama mpango ni kuoana, bado hupaswi kumpa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Hivyo kuwa makini sana. Kama upo kwenye mahusiano na hayana lengo lolote, yani hayana lengo la ndoa, usiendelee kubaki kwenye hayo mahusiano. Kimbia haraka, achana na hayo mahusiano. Muulize, unanipenda? Ndio, tupo kwenye mahusiano, ni mwaka wa kwanza sasa, hii mwaka wa pili, lengo lako ni lipi? Una mpango wa kunioa? Wengine upo kwenye mahusiano na mtu, we ni mdada, kijana wako anakuambia, yani mpo wanne, ameweka mpo wanne hivi, yani mwanaume hajui anamuoa nani, anakwambia naangalia atakaye nifaa nitakuwa naye. Kama upo pia kwenye mahusiano ya namna hiyo, muache tu huyo kijana, kwa sababu anaweza akawalinganisha wanne na mwisho wa siku wewe usiwe wa kwanza kupita kwenye uchaguzi wake, na unashangaa umekaa muda mrefu, miaka miwili mitatu, anakwambia wewe niliona haufai. Usikubali kuwa kwenye mahusiano unajua kabisa kijana wa kiume au binti wa kike yupo na watu wanne au zaidi ya mmoja, na anakwambia anachagua abaki na yupi. Hapana, usikubali, kwa sababu mwisho wa siku anaweza asikuchague wewe na ukawa umepoteza muda mwingi. Kuwa makini sana. Kama hakuna lengo la ndoa, usibaki kwenye mahusiano. Kijana wa kike, usibaki kwenye mahusiano ambayo upo na mtu anataka umfanyie shughuli za ndoa na bado hujaingia kwenye ndoa. Mfano, upo kwenye mahusiano, kijana anataka uende kwake, ulale kwake, uhamie kama wiki moja, siku mbili, tatu, nne. Kijana anataka umfulie, umpikie, umfanyie usafi. Hapana, usikubali kubaki kwenye hayo mahusiano. Kama ukimwambia na haonyeshi mabadiliko, basi usikubali kubaki, kwa sababu kama unampa shughuli za kwenye ndoa, unamfanyia shughuli za kwenye ndoa, hivi unafikiri huyo mtu atakuoa? Tena kijana mmoja ananiambia, nipo kwenye mahusiano, huyu kijana wa kiume naona hana mpango kabisa wa kunioa. Ni mwaka wa pili, wa tatu, wa nne sasa, hana mpango wa kunioa. Nikamuuliza, mahusiano yenu yako vipi? Akaniambia, huwa naenda kwake nakaa kama wiki nzima, namfulia, nampikia, akiniita muda wote naenda. Nikamwambia ndio maana sasa hakuoi. Kama unamfanyia shughuli zote hizo, unaenda, unampikia, unamfulia, unampa mambo yote ya kwenye ndoa, sasa kwa nini hakuoe? Hivyo kuwa makini sana. Nikamwambia acha kufanya hizo shughuli zote, mwambie nahitaji ndoa. Kama haunioi, siji kwako kukufulia, sikupikii, wala sikupi tendo la ndoa. Kijana, unapaswa kuwa makini sana.
Mambo haya ni ya msingi sana. Unapoyapuuzia mambo haya haya unayoyapuuzia ndiyo huenda kuvunja ndoa. Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana tabia huzipendi na unabaki kusema nitambadilisha. Vijana wengi wamemezwa katika hili dimbwi. Mtu yupo kwenye mahusiano na mtu ana tabia mbaya, yeye mwenyewe hawezi kuzivumilia, tabia mbaya mbaya, na kijana anasema ninampenda sana, siwezi kumwacha, nitambadilisha, nakwambia nitambadilisha. Wewe haujawa Mungu. Mungu ndiye anayebadilisha. Mungu tu ndiye anayeokoa. Usithubutu kufanya mambo kama haya. Wewe jambo kubwa labda ni kushauri la kufanya unapokutana na mtu wa namna hii, muombe kwa Mungu. Mwambie Mungu, umekusudia huyu mtu awe mke wangu, umekusudia mtu huyu awe mume wangu. Mungu mbadilishe. Na kuomba Mungu umbadilishe, na kuomba Mungu mfanye awe kijana mzuri. Basi Mungu ambadilishe. Kama hatobadilika, basi usijisumbue kusema nitambadilisha. Nishakwambia, kama habadiliki kukupata wewe, unafikiri kwenye ndoa atabadilika? Atafanya zaidi. Kuwa makini sana. Usibaki kwenye mahusiano na mtu ambaye ana tabia ambazo huwezi kabisa kuzivumilia, huwezi, na unajipa moyo kwamba atabadilika, nitambadilisha. Tabia hizo hizo unazozipuuzia zinakuwa za kwanza kuvunja ndoa. Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Nisikilize vizuri. Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, mtu huyu ni rahisi sana kufanya chochote. Unanielewa vizuri kijana? Mtu ambaye hana hofu ya Mungu kutoka nje ya ndoa anaona ni kawaida. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu kukupiga wewe haoni shida. Nilikutana na mama mmoja, nikawa na mshauri, ananiambia mume wake anamwambia, yaani amemkuta mume wake amemchiti, ametoka nje ya ndoa, na anamuuliza kwa nini unafanya hivi? Mwanaume wake anamjibu, anamwambia, hii ni hali ya kawaida, mbona ni kawaida tu kwa wanaume kutoka nje ya ndoa. Kwani ni mimi peke yangu? Karibia wanaume wote wanafanya hivi. Ni hatari sana. Ni kwa sababu gani? Huyo mwanaume hana hofu ya Mungu. Mwanamke kama hana hofu ya Mungu, kutoka nje ya ndoa ni jambo rahisi sana kwake. Hivyo kuwa makini sana. Kama upo kwenye mahusiano na mtu unajua kabisa hana hofu ya Mungu, tabia zake hazivumiliki, mambo yake hayampendezi Mungu, kijana, mimi nikushauri tu usiendelee kubaki kwenye hayo mahusiano, kwa sababu mwisho wake atakuumiza na atakutesa sana. Hautaweza kufurahia kabisa hiyo ndoa. Hivyo kuwa makini sana, kwa sababu mtu akimpenda Mungu, Biblia inasema mwanaume anapaswa kumpenda, mme anapaswa kumpenda mke kama Kristo anavyolipenda kanisa. Vivyo hivyo mwanamke anapaswa kumtii mme wake kama kanisa linavyomtii Kristo. Na wewe mwanamke unapaswa kumtii huyu mwanaume ambaye yupo kwenye uongozi wa Kristo. Hebu niambie, unaingia kwenye ndoa, unaenda kumtii mwanaume ambaye hayupo kwenye uongozi wa Kristo, hayupo kwenye uongozi wa Mungu. Hutaweza kumtii kwa sababu atakuletea mambo ya ajabu, Atataka kukupiga, atakuletea mambo ya kutoka nje ya ndoa. Utii utapungua kwa sababu mwanaume huyo hayupo chini ya uongozi wa Kristo. Lakini kama mwanaume angekubali kuwa chini ya uongozi wa Kristo, mwanamke wake kumtii ni rahisi sana, kwa sababu mambo ya Kristo ni mambo mazuri. Anawazia mema watu wake. Hivyo kuwa makini sana ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Uwe tayari kuvumilia au kukubaliana na hali yoyote. Nikwambie tu, ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, wewe uwe tu tayari kukabiliana na hali yoyote utakayokutana naye ndani. La sivyo, uondoke kwenye hayo mahusiano. Haya ni mambo ambayo hupaswi kabisa kuyapuuzia. Kama mahusiano yako yana mambo kama haya, unapaswa kuona kama dalili ya hatari ya wewe kuondoka. Usisubiri mpaka ifike miaka mingi na upoteze muda. Ni vyema ukaondoka mapema, upate mtu ambaye utafurahia mahusiano na kumtukuza Mungu. Na mimi tu nikwambie, watu wazuri wapo. Usisikilize misemo ya watu wanasema, wanaume ndo hawa hawa, wanawake ndo hawa hawa. Mimi nikwambie, watu wazuri bado wapo. Mungu hajakosa watu wazuri. Ghalani mwa Mungu bado wapo vijana wazuri. Hivyo ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye humwelewi elewi, ondoka. Usibaki kwa sababu eti tunasema wanaume ni wachache, huyu ananipenda, ngoja nivumilie tu hivyo hivyo. Hapana, Mungu anao watu wazuri. Ni wewe tu mwenyewe pia kuwa mtu mzuri. Shida kubwa ni kwamba kijana wa kiume unataka binti anayemjua Mungu, lakini wewe haumjui Mungu. Unataka kijana wa kiume ambaye anamjua Mungu, lakini wewe bado haumjui Mungu. Hivyo kuwa wa kwanza kubadilika, kwa sababu mtu anampata mtu wa kufanana naye. Amosi 3:3 inasema, je, wawili waweza kutembea wasipokuwa wamepatana? Na mimi jibu langu nasema hapana, lazima wapatane hata kwa jambo moja. Hivyo badilika wewe kwanza, utampata tai mwenzako wa kuruka naye. Ukiwa ni tai utampata tai, lakini ukibaki kama wewe sio tai, usitegemee utampata tai mwenzako. Lazima utampata yule ambaye anafanania wewe. Hivyo usitake mtu wa tabia ambazo wewe huna, kuwa nazo kwanza, utampata wa tabia hizo. Hivyo tunapaswa kuwa makini sana. Kijana, kuwa makini sana. Usipuuzie hizi dalili. Dalili hizi ukizipuuzia ndizo ambazo zitaenda kuvunja ndoa yako. Kuwa makini, badilika, mtafute Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Na mimi nikwambie wewe ambaye umekata tamaa, kuna mwingine ananisikiliza amekata tamaa kabisa ya mahusiano, anaona kabisa mimi sitaki tena mahusiano. Nikwambie tu kwamba Mungu bado ana mtu mzuri kwa ajili yako. Usivunjike moyo wala usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Nimefikia mwisho wa kipindi hiki, na endapo kama una swali lolote au unahitaji ushauri, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram natumia David Ayubu Sima.
YouTube napatikana kwa David Ayubu Sima, na kwenye Facebook unaweza kusearch page yangu, napatikana kwa jina la David Ayubu Sima. Pia unaweza kunicheki kwa WhatsApp kwa namba ya 076 96 56 722, 076 96 56 722. Mungu akubariki sana, ukawe na mahusiano yenye baraka na matokeo mazuri, na ukafurahie ndoa, ukamfurahie mwenzi wa ujana wako. Mungu akubariki sana.